بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 19 mwezi wa Safar mwaka wa 1444, katika silsila ya Duruus za Qasas al-Anbiya tuendelea kuzungumzia qissatu Kalimillah Musa alayhi salam, na tulimalizia katika kikao kilichopita kuizungumzia da'wa aliyoifanya Musa alayhi salatu wassalam kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hikma kubwa sana iliyoko ndani yake, na ndiyo sababu Allah subhanahu wa ta'ala akataja kisa cha Musa mara nyingi katika kitabu chake. Na tulizungumzia kabla ya hapo pia namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyomwangamiza Firaun na jeshi lake. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf akieleza neema aliyowapa Banu Israili ya kumwangamiza adui yao Firaun, anasema: وأورثنا القوم الذين كانوا يستضعفون مشارق الأرض ومغاربها التي باركنا فيها, na tukawarithisha watu waliokuwa wakinyongeshwa wakifanywa wanyonge mashariki na magharibi ya ardhi tuliyoibariki, ambao ni ardhu Sham. وتمت كلمة ربك الحسنى على بني إسرائيل بما صبروا, na likatimia neno jema la Mola wako juu ya Banu Israili, wana wa Israeli, kwa vile walivyosubiri. Allah aliwaahidi nusra na akawanusuru. Kisha Allah akasema, wadammarna ma kana yasna'u fir'aun wa qaumuhu wama kanu ya'rishun, na tukayaangamiza aliyokuwa akiyatenda Firaun na watu wake na waliokuwa wakiyajenga. Kwa tayari Allah subhanahu wa ta'ala ashamwangamiza Firaun, na pia katika neema Allah aliyowapa wakauona mwili wa Firaun baada ya kufa kwa maji, wakahakikisha kuwa adui yao ameangamia, washavuka bahari. Hapa kuna kisa cha ajabu kilitokea cha hao watu wanaojulikana kama Banu Israili. Wamevuka tu bahari, Allah ashawaokoa na Firaun, ashamwangamiza Firaun na jeshi lake. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wajawazna bi bani Israila al-bahr, na tukawavusha bahari wana wa Israeli. Shavuka bahari, wameiona bahari ikipasuka, ikiwa kavu, wakapita mpaka wakafika mwisho, wakamwona Firaun akiangamizwa. Yote haya yashapita, wameona kwa macho. Faatau ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum, wakafikia kwa watu wanaoabudu masanamu yao. Kipita wakakuta watu waabudu masanamu, wako na Musa wao, wana watu waabudu masanamu. Qalu ya Musa, kawaambia ewe Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha, hebu tujalie sisi miungu kama hao walivyokuwa na miungu yao. Kwa nini na sisi pia hatuna masanamu ya kuabudu kama wale wanavyoabudu masanamu? Watoka wapi? Kuokolewa huko.
Waomba kuabudu masanamu. Qala innakum qaumun tajhalun. Musa akawaambia hakika nyinyi ni watu wasiojua kitu, majahili wakubwa. Sasa hivi na watu kule nawavukisha tu hapa, mniomba mimi niwape masanamu muabudu, si kipindi tu hapa tu sasa hivi. Inna haula'i mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun, hakika haya walionayo watu hawa yatakujangamia, na hayo waliokuwa wakiyafanya yamepotea bure. Amali zao hawa hazifai chochote mbele ya Allah, hawa washirikina. Qala aghayra Allahi abghikum ilaha wa huwa faddalakum ala alalamin, kisha akasema je, nikutafutieni Mungu asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ndiye aliyewapa daraja ya juu ya viumbe vyote. Allah alikuwa amewafadhilisha Banu Israil wakati wao. Kisha akawakumbusha Allah subhanahu wa ta'ala neema, wa idh anjaynakum min ali fir'aun yasumunakum su'al adhab yuqattiluna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum 'azim. Na pindi tulipokuokoeni nyinyi kwa watu wa Firaun waliokupeni adhabu mbaya, wakiwaua wavulana wenu na wakiwacha hai wanawake wenu, na katika hayo yote hayo yalikuwa majaribio na mtihani mkubwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwenu nyinyi. Sasa tulieleze hili tukio ambalo limetokea la Banu Israil kuomba na wao pia wapewe masanamu ya kuabudu. Musa alayhi salam tajawaza wa man ma'ahu al-bahr baada an kharaju min Misr. Musa alivuka pamoja na wale waliokuwa na wao bahari wakitoka Misri, na kulitokea matukio mengi ambayo tutayazungumzia biidhnillah taala, tukio moja baada ya jingine ambayo yametajwa katika Quran na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika haya matukio ni hili tukio tulilolitaja, wajawazna bi bani Israil al-bahr فأتوا على قوم يعكفون على أصنام لهم، أي مروا على قوم من عبدة الأصنام بعد أن جاوزوا البحر. Walipovuka bahari wakawakuta watu wamekaa i'tikafu waabudu masanamu. Yakufun bimaana wakaa muda mrefu pale waabudu masanamu. Qalu ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Hapa ndio waanza kufungua shari sasa pole pole, na hii itakuja kuzalisha jambo kule mbele. Utakuja kuona mbele huko kuwa mwisho kweli watatengeza ndama wa dhahabu, watafanya nini? Watamwabudu sanamu. Kwa mwanzo wakaanza hapa, Musa, mbona wale waabudu sanamu na sisi pia tutaka kuwa kama wale? Ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Ni kama hawana Mungu wa kumwabudu yani. Wamwambia Musa awape miungu ya kisanamu waiabudu. Wamesahau kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye Mola wao mlezi aliyewaokoa kutokamana nani? Na Firaun na kumwangamiza. Hapo hapo wamevuka tu wataka kuabudu sanamu. Musa alipata taabu bwana alayhi salatu wassalam. Na Mtume sallam alikuwa mara nyingi akiudhiwa akisema rahimallahu akhi Musa, rahimallahu akhi Musa faqad udhiya bi akthar min hadha fasabar. Musa aliudhiwa zaidi ya hivi ninavyoudhiwa mimi na akasubiri. Rahimallahu akhi Musa. Hatuna shaka kuwa Musa aliwafundisha watu wake tauhid kisawasawa, kwa sababu ndio da'wa yake aliyotumilizwa nayo. Amewafundisha tauhid wakiwa Misri, wavuka. Sasa wako wapi wale wanaosema kuwa tosha bwana, kila siku tauhid tauhid? Angalia huu mfano mzuri Allah tutajia.
Wa hawa watu ambao walikuwa na mtume wa Allah wakamuona adui yao akiangamizwa katika bahari, Allah akawapa kila alichowapa, juu yake wavuka tu, wataka kuwaiga kufaru washirikina katika kuabudu masanamu. Na hapo tutapata faida pia. Miongoni mwa sababu kubwa sana zinazowapelekea watu kupotea atashabuh bil kufar, kuwaiga makafiri. Na angalia wewe katika Uislamu, bid'a yoyote inayozuliwa katika dini ukiifuatiliza fuatiliza makini, utakuta kuna tashabuh katika makundi ya shirk na kufuru wamewaiga. Mfano, sherehe za kusherehekea maulidi. Ni kwa nini manasara washerehekea mazazi ya Isa na sisi tuna haki zaidi ya kumsherehekea nani? Mtume Muhammad sallam siku yake ya mazazi, vile vile walivyofanya wale na hawa wafanya. Ukija katika masala ya kuomba maiti na kutukuza makaburi mpaka kuyajengea, Mtume sallallahu alaihi wasallam hili jambo amelitaja kulikuwa hivyo kwa nani? Kwa ahlul kitab, la'natullahi ala alyahudi wan nasara ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid. Jamaa wakachukua sera za kufar ahlul kitab wakazitabikisha katika maisha yao, ikawa ni sababu ya kupotea. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hili akalizungumza kwa ujumla aliposema, la tattabi'unna sanana man kana qablakum hadhwa alqudhati bilqudha hatta law dakhalu juhra dabbin. Na katika hadith, dhira'an bidhira'in shibran bishibrin dhira' bidhira'in hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, mtakuja kuwafuata mwenendo wa wale waliokuwa kabla yenu katika Mayahudi na Manasara, shiburi kwa shiburi, dhiraa kwa dhiraa. Na haya Mtume salam ayasema si kuwa iwayakiri, la, ni kuwa iwawaonya Waislamu wasije wakawafuata hawa, hata wakiingia katika tundu la kenge wajua wazi hapa twenda kudhurika, la dakhaltumuh, na nyinyi pia watakuwa kati yenu nyinyi ambao wataingia na kuwafuata. Kwani hatuyaone haya? Bali Mtume sallama akatoa mfano mmoja wa ajabu sana, akasema hata kama mmoja wao, lau ata ahaduhum ummahu, mmoja wao akaja akamkaribia mama yake mzazi, na katika nyinyi watatokea watakaofanya hivyo. Kuna uchafu zaidi ya huu? Watu watafuata. Asatizama ukuwaiga washirikina na kufar namna inavyowapelekea watu katika upotofu. Hawa wasema ya Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha, tuwekee bwana kitu na sisi tunataka miungu kama vile wale wanaoabudu, na sisi pia tunataka. Musa alayhi salatu wassalam qala innakum qaumun tajhalun, ama kwa kweli nyinyi watu msiojua kitu, wajinga sana. Inna haulai yani abadat al-asnam alladhina marartum alayhim, muona wale wanaoabudu masanamu wale mliopita pale, mutabbarun ma hum fihi wa batilun ma kanu ya'malun, yale mambo yao yote yataangamia na yote wanaoyafanya ni ya batil, hawana chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala aghayra Allah abghikum ilaha wa huwa faddalakum ala alalamin. Wa hadhihi awwal qadhiya, ndio tuanza jamani. Banu Israil hapa ndio kadhia ya kwanza walioanzia nayo. Hii ni kadhia ya kwanza. Mtaona huko mbele vile vituko walikuwa wakifanya watu. Wallahu musta'an. Yatosheleza kuwa Musa alayhi salam hawa Banu Israil aliwaacha baada ya kuwaita fusaq, kuwa ni watu waovu. Fafruq bainana wa baina alqaumi alfasiqin. Kabla hajakufa Musa amewaita watu wake fusaq, qauman fasiqin. Sasa yataka ujue kumetokea matukio mangapi mpaka Musa kusema haya maneno. Hili tukio la kwanza. Na mfano wa tukio hili limetokea wakati wa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abi Waqid Al-Laythi radhiyallahu anhu siku ya Hunain. Abu Waqid al-Laythi aeleza tukio na kusema kharajna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla Hunain, yani wakatoka na walikuwepo pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam almuhajiruna wal ansar, na hawa ni wale waliotoka Madina na Mtume sallam kuja kwa ajili ya fathu Makkah. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa ushindi Makkah. Na kuna kigawanyo cha watu wa Makka ambao walisilimu siku ya fathi Makka, na wapo katika makabila mengine mbalimbali. Abu Waqid radhiyallahu anhu akataja jambo kabla ya kueleza hiki kisa, akasema wa kunna hadithi ahdin bijahiliya, na wengine katika sisi walikuwa karibuni ndio kutoka kwenye nini, kwenye jahiliya, wameingia katika Uislamu. Kwa hiyo hapa wanaokusudiwa ni wale ambao karibuni walikuwa wameingia katika Uislamu, kutoka Makka waelekea Hunain. Katika hiki kisa ambacho kimefanana kwa kiasi fulani na hili lilompata Musa alayhi salatu wassalam, akataja Abu Waqid qala famararna bisidratin, tukapitia mahali tukakuta kuna mkunazi pale. Wale ambao walikuwa karibuni ndio wamesilimu, kwa kuwa walikuwa hawajafahamu vizuri. Qalu ya Rasulullah ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat. Wale washirikina walikuwa ule mkunazi wakiangika silaha zao kwa ajili ya kutaka baraka kwenye ule mti, ili yale mapanga wakishachukua zile silaha ziwe zitakuwa na baraka wakiingia katika vita. Baadhi ya hawa walikuwa karibuni wamesilimu katika masahaba kwa kutojua, wakamwambia Rasulullah, na sisi pia tuwekee mfano wa ule mti wa mkunazi, tuangike na sisi silaha zetu tupate baraka. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia maneno hayo akasema Allahu akbar, Allahu akbar, qultum walladhi nafsi biyadihi kama qalat banu Israil li Musa ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Nyinyi mmesema kama vile nani Banu Israil walivyomwambia Musa, na sisi tujalie Mungu wa kuabudu kama vile wale washirikina wana Mungu wao wanamwabudu. Hapo ukiangalia makini, masahaba hawakusema vile vile walivyosema Banu Israili, hawakusema ij'al lana ilahan, mwambia Rasul ij'al lana dhat anwat kama lahum dhat anwat, kuonyesha kule kutaka baraka kwa ule mti, kile kitendo wanachokifanya wale watu nini? Ni shirkun akbar. Kama vile Banu Israili walipoomba wawekewe sanamu wa muabudu. Sasa kuna baadhi ya watu wafikiria shirki ni kuabudu sanamu tu, na hapa Mtume sallam athibitisha kwa kitendo cha kukifanya kwenye ule mti pia nini? Ni shirki. Mimi nimeshangaa sana, kuna klipu mmeiona ya mmoja katika hao masufi, yuko chini ya mti asema, awaambia watu, waona huu mti huu una baraka kubwa sana. Subhanallah. Aha, una baraka gani? Hapa ndio tulipoanza kusomeshana huu mti wa ajabu, na ndio dhat anwat, sio kama lahum dhat anwat. Kwa awakinaisha watu kwa ule mti una baraka pale, ili tufanyeje? Huu mti una hiki una hiki, waanza kusifiwa mti sasa kwa una baraka huu mti, una kadha una kadha, waanza kusifiwa kwa hapa ndio tulipoanza kusomeshana. Ilikuwa zamani hatuna madrasa pale, tusoma hapa chini ya mti. Kwa hivyo huu mti huu msiuone hivi, huu ni mti una baraka kubwa sana huu. Do, ili iweje? Ndivyo alivyotufundisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam.
Lakini kama walivyofanya wale, mkiwaangalia mtawaiga. Kwa Mtume sallama ule mzizi akaukata pale pale. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza jambo kama hili, isije wakawaiga nani? Banu Israili. Na masahaba pale pale wakakoma, wale ambao walikuwa karibuni wamesilimu wakaelewa kuwa kile kitendo hakifai. Huku upande wa Musa, kadhia ya kwanza hii, ij'al lana ilaha. Wakati gani? Baada ya kuokolewa tu mubasharatan, kuokolewa tu kutokamana na Firaun, washaingia kwenye nini? Kwenye kutaka kuwekewa kiungu pasi na Allah. Wa'annafahum Musa alayhi salam, Musa akatumia maneno makali sana. Sasa na hii pia katika hikma kwenye da'wa. Musa alayhi salatu wassalam awaambie watu wake na kuwekea wazi, innakum qaumun tajhalun, wallahi nyinyi watu hamjui chochote, nyinyi majahil kabisa, juhala. Vipi mtaniombea mimi nenda nikawekee Mungu mwingine asiyekuwa yule aliyewaumba Allah subhanahu wa ta'ala? Banu Israili wakanyamaza, lakini nyoyo zao kama utakavyoona mbele zaonyesha zilikuwa ni kama vile hazijakinai yale maneno aliyoambia Musa alayhi salatu wassalam, kwa sababu tutaona kule mbele watakubali kutengeza kindama cha dhahabu wakiabudu pasi na Allah. Na hapa ndiyo kwa kisa kinachofuata. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kisa hiki mubasharatan asema subhanahu wa ta'ala, wawaadna Musa 30 layla وأتممناها بعشر فتم ميقات ربه 40 ليلة. وقال موسى لأخيه هارون اخلفني في قومي وأصلح ولا تتبع سبيل المفسدين. بعد ya tukio hili Allah subhanahu wa ta'ala asema wawaadna Musa 30 layla, tulimwahidi Musa masiku 30. Fatamma miqatu rabbih 40 layla, na tukayatimiza kwa 10, ikatimia miadi ya Mola wake masiku 40. Waqala Musa li akhihi Harun, na Musa akamwambia ndugu yake Harun, ukhlufni fi qaumi, chukua mahala pangu kwa watu wangu, yani nakuacha wewe sasa hapa waangalie hawa jamaa. Wa aslih wala tattabi' sabila almufsidin, na utengeneze wala usifuate njia ya waharibifu. Kwa Musa yuondoka awaacha Banu Israil kwa siku 40. Lakini alipotaka kuondoka pale, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha aondoke, aende kando akafanya ibada kama kufanya i'tikaf, na kule atazungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio atateremshiwa nini? Taurat. Kwa Musa akaondoka akaenda zake kule alikuahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala aende. Kabla ya kuondoka, kama tulivyotaja, akamwambia ndugu yake Harun, na Harun pia ni mtume katika mitume wa Allah ambaye ametumilizwa pamoja na Musa ndugu yake, na amepewa utume kwa shafaa ya Musa alayhi salatu wassalam, alipomuomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie msaidizi katika jamaa zake, Haruna akhi ushdud bihi azri. Allah subhanahu wa ta'ala akamtakabalia shafaa yake, akampa utume Harun alayhi salam. Kwa Harun akabakia, lakini Harun alikuwa yuko chini ya nani? Ya Musa alayhi salam. Bimaana Musa ndiye mkubwa pale, kisha Harun yomfuata anachomwambia Musa. Wako wawili ni mitume wa Allah, lakini Musa ndiye yuko juu ya nani? Ya Harun katika kuamrisha Banu Israili. Kwa hivyo akamwacha. Na sote tufahamu Musa ni katika ulul azmi min ar-rusul. Ukhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi' sabila al-mufsidin. Na hapa hakuna aibu yoyote Wa mtu amwambia mtu ambaye tayari ni mwema, basi tengeneza mambo bwana, wala usifuate njia ya watu wafisidifu waovu, chunga. Amuhusia tu, kisha akaondoka Musa. Wala hakuna makosa yote mtu kwa mfano kukwambia ittaqillah, akukumbusha wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Mfano tayari wewe ni mchaji Mungu. Ni kama Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabiyyu ittaqillah, pamoja na kuwa mtume sallam ni mcha, ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini adumu katika kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Musa akaondoka. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza yale yaliyotokea na Musa alipoondoka, qala walamma jaa Musa limiqatina, na pindi alipokuja Musa kwenye miadi yetu tulomwahidi kuwa tutakutana naye, Allah subhanahu wa ta'ala sema wakallamahu rabbuhu, na Mola wake akamsemeza, akazungumza naye. Musa alikuwa na neema kubwa sana, alikuwa azungumza na Allah subhanahu wa ta'ala, amsikia sauti yake Allah subhanahu wa ta'ala azungumza naye. Wakallamahu rabbuhu, akatamani jambo kubwa zaidi. Qala rabbi arini anzur ilaik, atamani bwana. Qala rabbi arini anzur ilaik. Musa akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola wangu nionyeshe, nataka kukutizama, nataka kukuona ya Allah. Qala lan tarani. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia huwezi kuniona sasa hivi, sababu hapa duniani Allah amewaumba wanadamu hawawezi kustahimili kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Hili jambo akhira litakuwepo, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala watu wa peponi atawaleta katika maumbile ambayo wataweza kusubiri kumuona Allah subhanahu wa ta'ala, na watamuona kama alivyoeleza Mtume sallam, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mtamuona Mola wenu. Na katika dua ya Mtume sallam, wa as'aluka ladhata an-nadhari ila wajhika al-karim fi ghairi dharra mudhirra wala fitnatin mudilla. Qala lan tarani walakin anzur ila al-jabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Lakini hebu utizame huo mlima, jabali liko mbele ya Musa. Hili jabali likiweza kusubiri kusimama pale lilipo, basi huu mlima ukibaki pahala pake utaniona mimi. Huu mlima ukibaki mahala pake utaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka, basi alipojionyesha Mola wake kwa mlima tu, Musa hajaona ule mlima aliufanya uvurugike ukawa mchanga, kelele, mlima wote ukayayuka, hakuna kitu kimbakia. Na huku upande wa pili, wa kharra Musa sa'iqa, Musa ule ukelele aliosikia akaanguka chini, amezimia, akapoteza fahamu. Falamma afaqa, alipozindukana sasa, ameamka hivi, qala subhanaka subhanaka tubtu ilayka wa ana awwalul mu'minin, umetakasika ewe Allah, natubia kwako na mimi ni wa kwanza wa waumini katika umma wangu, nimejitolea wa kwanza kuwa katika waumini. Kwa hiyo hili lilitokea katika ile miqat aliyokuwa Musa alayhi salam amekwenda kuzungumza na Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini Musa alitaka kumuona Allah? Wanaovyuoni wasema lamma sami'a ladhat al-khitab, aliposikia ule utamu wa mazungumzo baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, ishtaqa ila raf'i al-hijab, akatamani sana lau kama angemuona Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe uonaje azungumza na Allah Rabbul Alamin subhanahu wa ta'ala, atamani lau kama angemuona Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo aliposikia maneno ya Allah, nafsi yake ikatamani kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ndiyo neema kubwa kabisa ambayo watapewa waumini katika nini? Katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kama alivyoeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa watu wa peponi watakapomuona Allah subhanahu wa ta'ala, qala fama u'tu na'iman qattu, hawajapewa neema katika pepo bora zaidi qattu kama kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Neema kubwa watu wa peponi. Kwa alitamani, ndio maana akasema rabbi arini anzur ilaik. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia Musa, lan tarani, ay la tastati'u an tarani, huwezi wewe kuniona sahihi, sababu Allah subhanahu wa ta'ala hajampa nguvu ya kuweza kusubiria hilo. Hapa duniani hawezi mtu kutahammal kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallama alipoulizwa katika usiku wa Isra wal Mi'raj, hal ra'aita rabbak, je umemuona Mola wako? Qala nurun anna araha, na akataja hijabuhu an-nur, law kashafahu la ahraqat subuhat wajhihi man taha ilayhi basaruhu, ay kulla shay. Lau kama Allah atafungua pazia, ile nuru yake itachoma kila kitu, hakuna kitu kitabakia, hakuna kinachoweza kusubiri hapa duniani kumuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala rahmatan bi Musa qala lan tarani, kwa mja wake amrehemu akamwambia, wewe kwa sasa huwezi kuniona, na mimi nimezuia ili jambo kwa kukuonea wewe rehma, huwezi wewe kuniona sahihi. Walakin انظر ila aljabal fa in istaqarra makanahu fasawfa tarani. Kama tulivyoeleza, falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka. Hebu angalia jabali la mawe limekuwa chenga chenga, changarawe, limepasuka pasuka likawa mchanga, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala amejitokeza kwa jabali, halikuweza kusubiri. Vipi wewe mwanadamu hapa duniani ambaye ni dhaifu, huwezi. Wa kharra Musa sa'iqa, Musa akaanguka amezimia, poteza fahamu. Alipoona lile jabali lilipopasuka pasuka akapoteza fahamu. Allah subhanahu wa ta'ala sema falamma afaqa qala subhanaka tubtu ilayka, akatubia kwa Allah kuwa hapa duniani amemuomba kumuona, sababu ni jambo litatokea wapi? Akhira, peponi. Watu wa peponi watamuona, au katika arasat alqiyama waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii tumelieleza katika upande wa Duruus za aqida. Kwa hivyo tukisema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala haonekani hapa duniani haimaanishi kuwa hataonekana kabisa, bali katika i'tiqadi ahli sunnati wal jamaa ambayo ina dalili katika Quran na Sunna ni kuwa watu wa peponi watamuona Allah subhanahu wa ta'ala na watu wa motoni hawatamuona. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kalla innahum an rabbihim yawmaidhin lamahjubun, hawa watu waovu siku ya kiyama watawekewa hijab, pazia, hawatamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ikiwa pia watu wema hawatamuona Allah, itakuwa tofauti yao nini? Itakuwa hakuna tofauti. Na ndio Imam Shafi'i rahimahullah ta'ala akatumia hii aya kuwa ni dalili ya kuwa waumini watamuona Allah walipowekewa hijab hawa kufar na washirikina, kumaanisha kuwa waumini watamuona Allah subhanahu wa ta'ala. Lamma hajaba al-kuffar fa innahu lan yahjub al-mu'minin, hatuwekea hijab waumini. Na Allah subhanahu wa ta'ala sema lilladhina ahsanu al-husna wa ziyada. Mtume sana akaitafsiria akasema al-husna al-janna wa ziyada, akasema an-nadharu ila wajhi Allah tabaraka wa ta'ala, ni kutizama uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na katika hadithi nyingine, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi mutamuona kwa macho hivi Mola wenu.
Haya yametokea kurudi kwa Musa kwa watu wake. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza tukio la Banu Israili baada ya kuondoka Musa kuabudu kindama walichokitengeza kisanamu, ambao sababu yake ni bwana mmoja ajulikana na ametajwa katika Quran, anaitwa As-Samiri, na kisa chake kimeelezwa kwa urefu katika sura Taha. Wa idh wa'adna Musa 40 layla thumma ittakhadhtum al-'ijla min ba'dihi wa antum zalimun. Zile siku 40 alizokuwa Musa alayhi salam amekwenda katika miadi aliyoahidiwa kwenda na Allah subhanahu wa ta'ala, na huku jamaa wakaanza kufanya vituko, wakatengeza kindama cha dhahabu wakawa wakiabudu pasi na Allah. Nitaeleza kwa kifupi hapo, kisha tutakuja kuzungumzia hili jambo kwa kirefu kama nilivyoelezwa. Huyu Samiri, wataja wanawavyuoni wa tarehe kuwa alikuwa ni bwana mmoja, imma ni katika Banu Israil au alikuwa ni jirani na Banu Israil, walipoondoka na Firaun akaenda na wao Samiri. Lakini asili yake alikuwa tokamana na watu ambao walikuwa wakiabudu ng'ombe, kama vile wale wanaoabudu ng'ombe kule India. Yeye pia alikuwa abudu ng'ombe. Kwa akawatengenezea Banu Israil sanamu la ng'ombe kwa dhahabu. Walikuwa na dhahabu wamezibeba, na yeye alikuwa na dhahabu akachanganya, akaziyeyusha, akatengeza kindama, ndama sanamu, kisha akamweka tundu kuanzia kwenye mdomo mpaka nyuma. Ikawa ule upepo ukija kwa nguvu, kwa sababu wapita kwenye mdomo wake kisha watoka kwa nyuma, ukawa watu nini, ijlan jasadan lahu khuwar, ikawa watu wa sauti kwa sababu nini? Upepo, kama vile ng'ombe anavolia. Basi akifanya ile wale Banu Israili wafurahi, wazungua, kisha wakatika wacheza kama vile watu wa zamuni vile. Wallahi alazim, hawa makhurafi ile ibada yao ya kucheza wameitoa kwa Samiri, na wao wajue hivyo. Na maulama wataja hii dini ya kucheza imeanza na Samiri. Samiri yule ndo alianza dini ya kucheza. Hebu fikiria walivyokuwa wajinga, Sheikh. Likile jengo atozunguka, haya wacheza wakatika kweli kweli, kama vile jamaa wa zamuni, paka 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 hivyo vile wacheza. Hii dini ya kucheza hii imeanza kule kwa Samiri. Tutakuja kumueleza Usamiri na vituko vyake, na vipi Musa alayhi salatu wassalam au alivyorudi kutoka kwa miqati yake alivyofanya kwa huyu bwana. Kwa hiyo wacheni dini ya kucheza bwana. Nendeni mkasome kama muona na wadanganya. Nendeni. Si mwasema elimu yetu na ubwabwa wetu na matwari yetu na vitabu si vyenu. Nendeni mkaangalie Samiri amfanya nini. Kama si yeye alianzisha dini ya kukatika, njooni mwambie watu tumewadanganya. Lakini tuambie yeye ndio ameanza dini ya kukatika ngoma. Hii si dini. Dini ya kukatika ngoma yatokamana na Samiri. Wakisikia kisanamu cha piga kelele kwa ule upepo ule, wajua ile tundu walivyoitengeneza, ule upepo wapita huku kisha ukitoka na huku wapiga kelele, oh, basi Banu Israili wazunguka ndani, haya tukatike, wachakatika, alafu wazunguka raundi ya yule, wamzunguka raundi yule sanamu kisha wacheza. Ndio kisha kuwa kiungu kile chaabudiwa pasi na Allah. Na huku Musa yuko huko, Haruna wakataza, wamdhalilisha mpaka wataka kumua. Hatazungumza insha Allah biidhnillah taala katika kikao kitakachokuja, tumzungumzia huyu Samiri amefanya vituko gani. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.